Hawa wafanyakazi michango wanayopeleka, wanayokatwa kila mwezi kwa ajili ya kwenda kwenye mfuko wa jamii, bado kuna watu hawapeleki. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni changamoto kiasi gani ambayo wafanyakazi wanaendelea kuipata, pamoja na kupitia changamoto nyingi za mishahara midogo, miundombinu midogo, lakini hata madeni wanayoidai serikali bado ni kizungumkuti. Na katika mchanganuo wa madai hayo tunaona CAG anasema katika mishahara bilioni 11.420 watumishi hawa wanadai mishahara yao katika hizo halmashauri 54. Lakini tunaona madai mengine, kwa mfano likizo, kujikimu, safari, uhamisho na posho za kisheria. Hawa watumishi wanadai bilioni 24.341. Na ndugu zangu, mimi nimejaribu sana kufanya research katika halmashauri nyingi, hata kule ninakotokea, hawa wafanyakazi, hawa watumishi bado swala la stahiki zao ni changamoto. Kisheria tunaweka kanuni na katiba inatuagiza kwamba mtumishi anapoletwa, mfano Kigoma ametoka Mbeya, alipwe pesa yake ya usafiri kwa wakati. Anapokwenda likizo alipwe pesa yake ya likizo kwa wakati. Lakini hawa watumishi leo wamekuwa wakifanya mkopo kwa serikali. Nasema wakifanya mkopo kwa sababu mtu anahamishwa kutoka Kilimanjaro aende Tanga, lakini anaambiwa pesa ya usafiri bado haipo. Anakwenda vipi kuripoti kituo cha kazi? Maana yake serikali inakopa mpaka kwa wafanyakazi. Lakini mbali na hivyo, tunaangalia kwa wastaafu. CAG anasema milioni 708.11 wastaafu wanadai pesa hizo. Na tunaona hapa kwa wastaafu kuna halmashauri ukienda, mstaafu amestaafu, lakini hata mafao yake kupata bado ni shida, na amelitumikia taifa zaidi ya miaka 40. Ukienda wanakwambia hatujapewa UC. Ni uzembe wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ni lazima mjue kwamba mwaka fulani kuna wastaafu fulani, OC ziende kwa wakati kwa halmashauri na hawa wafanyakazi wapewe pesa kwa wakati. Lakini unakuta huyu mfanyakazi amestaafu, alikuwa Kigoma, eneo lake la kazi ni Rukwa, kwao ni Rukwa. Maana yake akistaafu ameshapewa pensheni yake, apewe stahiki zake ambazo ziko kikanuni na kisheria. Kwa hiyo kama ni pesa ya mizigo apewe kwa wakati, atoke Kigoma arudi kwao Sumbawanga. Lakini leo kuna halmashauri ambazo hao wafanyakazi, mtu amestaafu miaka 3 mpaka leo hajapewa pesa ya mizigo. Serikali bado inaendelea kuwakopa mpaka wafanyakazi. Sasa ushauri wetu kwa serikali ni lazima itambue kwamba hawa wafanyakazi wanajitoa kwa maslahi ya taifa. Mtu anakuwa mwalimu miaka 40, mtu anakuwa nesi, anakuwa mtumishi wa serikali, anafanya kwa moyo wake wote, lakini inapofika dakika za mwisho kwenye mafao yake anasumbuliwa, na sasa amekutana na kikokotoo, hata kile mwananchi au mfanyakazi alichokuwa akitegemea hakipati kama alivyokuwa akitarajia. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nilitaka niweke ufafanuzi katika hilo. Lakini CAG amethibitisha jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwathamini hawa wafanyakazi. Tunaweza kusubutu imeshindwa kusema imeshindwa kuwathamini wafanyakazi kwa sababu kama mtu anafanya kazi miaka 40, ametumikia taifa kwa moyo wake wote, lakini ikifika dakika za mwisho hapewi stahiki zake kama inavyotakiwa. Aidha, CAG amebainisha kiasi cha shilingi bilioni 856.78 cha michango ya wafanyakazi kutowasilishwa katika mifuko hii ya NSSF, PSSF na WCF. Mifuko ya hifadhi ya jamii kushindwa kukusanya michango inakuwa ni changamoto kubwa na inadhoofisha na kudumisha wanufaika. Mathalan, kiasi cha shilingi milioni 708.1 tumeona pale ambacho hawa wastaafu wanakidai Maana yake inapunguza morali ya hata hawa wastaafu wengine wanaokwenda kutarajia kustaafu, na sote ni wastaafu watarajiwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, nini sasa mapendekezo ya ACT Wazalendo? ACT Wazalendo tunataka hatua zifuatazo kuchukuliwa ili watumishi na wastaafu walipwe stahiki zao. Cha kwanza, tunaitaka serikali, waajiri binafsi na serikali wapeleke mafao, wapeleke michango ya hawa watumishi kwa wakati. Katika ripoti ya CAG imeonyesha ziko sekta binafsi ambazo wafanyakazi wanafanya kazi lakini bado hata ile michango haipelekwi kwa wakati, wakati huku mtu amewekeza nguvu zake na ni haki yake kupelekewa michango yake. Lakini hata wafanyakazi wa serikali tumeona wapo watu ambao hata michango hii hawajapelekewa katika mifuko hii. Kwa hiyo sisi tunaitaka serikali kuhakikisha kwamba wao serikali wenyewe, lakini hata wale ambao ni sekta binafsi, kuwe na utaratibu wa kupeleka michango ya wafanyakazi kwa wakati, kwa kutii sheria bila shuruti. Lakini jambo la pili, tunaitaka serikali kulipa malimbikizo ya madeni ya watumishi na wastaafu wote. Nimesema pale juu, watu wana miaka 3 amestaafu, hajalipwa hata pesa yake ya usafiri. Lakini watu wamestaafu bado anafanyiwa ile kikokotoo, anakuja kugundua pesa aliyopewa sio aliyostahili kuipata. Kwa hiyo tunaitaka serikali ihakikishe, na tunamsihi sana mama kwamba hawa wafanyakazi wanafanya kazi kubwa sana kwa maslahi ya taifa. Waone namna gani wanalipa madeni ya wafanyakazi kwa wakati na wasilimbikize haya madeni. Lakini swala lingine, hoja ya tatu ambayo ACT Wazalendo tumeona inatija Watanzania kujua, lakini tumeona CAG ameigusa pia, ni ubadhirifu na upotevu wa shilingi trilioni 3.14 fedha za umma. Ndugu zangu, haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Kila tunaposoma ripoti ya CAG kila mwaka tunaona namna ambavyo pesa za walalahoi masikini wa Kitanzania zikiliwa na watu wachache. Tunaona katika ripoti ya CAG 2022-23 imeendelea kuonyesha uzembe mkubwa unaofanywa na serikali uliosababisha upotevu wa hizi pesa kutoka kwenye makusanyo, mapato katika wizara, idara, taasisi za serikali, lakini serikali za mitaa, miradi ya maendeleo na mashirika ya umma. Ukipitia ile ripoti ya CAG utaona namna ambavyo halmashauri ubadhilifu wa pesa. Utaona namna ambavyo hizi sekta mashirika ya umma kuna ubadhilifu wa pesa. Kwa hiyo tumekuwa na taifa ambalo watu hawana uchungu na maisha ya Watanzania. Tunalalamika maisha ni magumu, na kweli Watanzania wanapitia magumu, lakini bado watu wachache wanajinufaisha kwa maslahi yao binafsi. Tumeona katika ripoti ya CAG hoja ya upotevu wa fedha za makusanyo ni jumla ya trilioni 3.14. Ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kama hizi pesa zisingepotea leo tusingekuwa tunaulizana vituo vya afya ambavyo hata wanawake wanakosa vitanda vya kujifungulia vilivyo bora. Kama hizi pesa zisingetumika vibaya leo tusingeulizana baadhi ya mashule hakuna madawati ya kukaa watoto. Lakini pesa hizi zingetumika vizuri, tusingeulizana miundombinu mibovu ambayo ndani ya jiji la Dar es Salaam ukipita kuna barabara unaweza ukadhani huko kule kwetu Kigoma, kumbe upo kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo tunayaona CAG anaibua kila nyakati, na serikali ni kama imeshindwa kuwa sikivu, kwa sababu ripoti iliyopita tumeona, lakini ripoti hii tumeona tena ubadhilifu wa pesa ukitendeka. Na katika ripoti ya CAG tunaona serikali za mitaa na halmashauri zimeonyesha upotevu wa shilingi bilioni 167 na senti 8. Hizi ni halmashauri zetu.
Ambazo huko ndo ambako wameshindwa kulipa wafanyakazi, wameshindwa kulipa hata stahiki za wastafu kama pesa za mizigo. Lakini CAG anakuja anaonyesha ripoti, anaonyesha ubadhilifu ambao unafanywa kwenye hizi halmashauri zetu. Lakini CAG ameonyesha wizara, idara, taasisi za serikali ambazo pesa bilioni 103.32 zimetumika ambavyo sivyo. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila mwaka kuna ubadhirifu wa pesa, na mbaya zaidi wanaohusika katika ubadhirifu wakiendelea kutembea mitaani kifua mbele. Gharama zinatokana na uwezeshaji, ucheleweshaji na kutekelezwa kwa miradi ya maendeleo, jumla ya thamani ya shilingi bilioni 744.1. CAG ameonyesha katika ripoti yake. Lakini dosari za kiusanifu, CAG ameonyesha kwamba TANROADS kuna miradi ya barabara 6 yenye thamani ya bilioni 130.51 zimepotea kwa sababu ya ucheleweshaji wa miradi na hizi barabara hazijakamilika. Lakini CAG hakuishia hapo. CAG ameonyesha mradi wa BRT kuna shilingi bilioni 28.5. Lakini CAG ametoka hapo amekwenda akazungumza bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo kuna shilingi bilioni 327, na juzi nyote mnajua yaliyotokea kule Rufiji kutokana na bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini mbali na hapo, CAG hakuishia hapo, ameonyesha mashirika ya umma yana hoja zenye thamani ya shilingi trilioni 2.23. Najaribu kuonyesha yote haya muone ni namna gani pesa za Watanzania zinapotea kiholela. Taarifa ya CAG imethibitisha tena tatizo sugu la serikali kushindwa kuchukua hatua kwa watu wote ambao wanahusika.